Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakazi wa mkoa wa Mwanza wamefurahia kupata fursa ya huduma ya matibabu bila malipo. Watu zaidi ya 5,000 wa mkoa huo wamejitokeza katika kliniki ya kupima afya bila malipo. Mkurugenzi wa hospitali ya Uhuru ambayo imetoa huduma hiyo alikuwa na haya ya kusema.
Katika tamasha ya kongamano letu la Mtu ni Afya Summit. Lengo kubwa la kuandaa kongamano hili lilikuwa moja ni kuweza kupima na kujua mahitaji halisi ya huduma za afya katika jamii yetu. Na kwa kweli hata sisi tunachokiona sasa hivi kinatushangaza. Hatukujua kwamba kiukweli watu wana mahitaji mengi kiasi hiki. Hilo kwa kweli ni kubwa sana. Sisi tulikuwa tunajua pengine tutahudumia watu 1000, lakini mpaka sasa hivi takwimu zetu zinaonyesha zaidi ya watu 5000 walikwisha fika hapa. Kwa hiyo tuseme tu kweli kwamba hata capacity yetu ya kuweza kuwahudumia kwa sasa inapungua. Lakini tuhakikishie tu kwamba lazima wote watahudumiwa, hata kama watu wasipoisha leo itabidi na kesho ambayo haikuwa siku ya kuweza kutoa huduma tuendelee kutoa huduma kwa ajili ya kuhakikisha watoto wanapata huduma. Lakini kikubwa tunachokiona ni kwamba mahitaji yamekuwa makubwa kuliko kawaida, na sisi kama hospitali na taasisi kwa kushirikiana wote, na mtamwona mganga mkuu wa jiji yuko hapa, mganga mkuu wa mkoa yuko hapa, tuna uongozi wa mkoa, tumetambua kwa uhalisia kwamba sisi kama wana Mwanza na sisi kama watu wa kanda ya Ziwa, mahitaji yaliyopo kwenye jamii yetu ni mahitaji ya kiasi gani. Kwa hivyo sasa tulichofanya baada ya kuona mahitaji yamekuwa makubwa, tumeendelea kuongeza vitendanishi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi watapata huduma zaidi. Tumefuata vifaa vingine vya kuongezea kwa ajili ya kuweza kupima kina mama saratani ya mlango wa kizazi. Tumeongeza zaidi ya vifaa 500 ambavyo vinakwenda kufuatwa. Tumeongeza vitendanishi zaidi ya 1000 kwa ajili ya kwenda kupima HIV na magonjwa mengine. Kwa kadri waandishi mnavyoona, basi mtatambua kwamba haya ndiyo mahitaji halisi ya huduma za afya katika eneo letu.
Kutokana na wingi wa wananchi waliojitokeza, mkurugenzi wa hospitali hiyo alikuwa na haya ya kuzungumza.
Tumeongeza vifaa sasa hivi. Nadhani mmetuona tuko na mganga mkuu wa jiji hapo. Na sasa hivi tumeshamtuma ushers kwa ajili ya kufanya registration, usajili wa kina mama wote ambao wanataka kuchunguzwa kansa ya matiti pamoja na kansa ya shingo ya kizazi. Kiukweli tu kwa kweli hatukutegemea kwamba tutakuwa na kina mama zaidi ya 100 wanaotaka kupima shingo ya kizazi. Hatukutegemea sisi. Tuwe wa kweli. Kwa hiyo tunachokiona kwa sasa tunategemea ndicho ambacho kitaendelea na tunaendelea kupata huduma.
Baadhi ya wananchi waliopata huduma hiyo wameomba kliniki za aina hiyo zifanyike mara kwa mara ili wananchi waweze kujua afya zao.
Kipimo cha bure sasa hivi hakipo, ni gharama. Kwa hiyo tunapopata fursa kama hii tuitumie, hata wananchi wanaobaki majumbani. Yaani wasikilize, wakisikia matangazo yanapita kama haya wasipuuze. Kwa sababu hapa tumeshaanza matibabu, tumeshapata vipimo, ndio bado tunaendelea. Lakini nawapongeza sana waliowaza hili wazo zuri sana la kuwapima wananchi bure, kwa sababu watu wanaugulia sana majumbani, wako majumbani hawana msaada. Ina maana watu wasipuuze, wakipata fursa kama hii waitumie vizuri. Dawa za bure sasa hivi matibabu yote ni gharama, lakini ukapimwa bure ukajua hata unaumwa nini, kwa sababu watu wengi wako majumbani, akijiona tu ni mzima amesimama anatembea, hawezi kuwaza kama anaumwa. Lakini kiukweli maradhi sasa hivi ni mengi sana, na unakuta hayajitokezi mapema, yanakuja baadaye umeshakuwa mgonjwa sana.
Kuna ambao kama umeonekana una tatizo, kuna ambao wamepata dawa, kama umeonekana hujapata tatizo wanakupa ushauri. Kwa hiyo nawashukuru kwa hili zoezi walilolifanya. Kwa kweli wengine tumefarijika nalo, tumepata huduma.
Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na huduma hii inayotolewa na hospitali?
Kweli huduma wanayoitoa mimi binafsi imenifurahisha sana na nimefurahi kwa sababu nimekuja hapa asubuhi na nimepokelewa vizuri na uongozi na madaktari waliokuwa wanafanya hii kazi. Kiukweli nimefurahia sana kwa jinsi walivyojipanga.
Labda kwa huduma mpaka sasa hivi ambao umeshapewa imeendana na mategemeo yako uliokuwa umeyaweka kabla ya kuja hapa?
Ya, imeendana kwa sababu nilikuwa nimekuja nimeweka malengo kwamba nije nicheki afya yangu kwa ujumla, na nimefika kweli wakalenga kile nilichokuwa nimekusudia kuja kupima. Unaona, kwa sababu kulikuwa na hali fulani zinanisumbua sumbua kama vile dalili za kisukari, lakini wamenipima wameniambia mambo sio mabaya sana. Kwa hivyo ninashukuru na nimefurahia sana. Ugonjwa mwingine nimepima pressure na vipimo vingine bado nasubiria majibu yake, hawajaniambia sana, lakini ni vipimo, nimepima vipimo kama vitatu hivi.
Ambavyo ni?
Vipimo hivyo nimepima kisukari, Nimepima HIV pamoja na hiyo pressure.
Na labda kwa kumalizia, ni kipi ambacho ungependa kuambia uongozi wa hospitali hii?
Niwapongeze kwa huduma zao walizotusogezea hapa, kwa sababu wametusogezea. Ukiangalia Usagara na mjini wametuweka kama katikati, watu wa mjini na watu wa sehemu mbalimbali, hata Igoma wapi huko na watu wa Usagara, tutakuwa tumepata huduma karibu, tofauti na vile tulivyokuwa tunaenda hadi kule hospitali yao nyingine iko mjini au tunaenda Bugando. Kwa hivyo tunashukuru sana, na kitu kingine ninachotaka kuomba uongozi wa hospitali hii ni kwamba wajitahidi waifungue rasmi hospitali hii, kwa sababu wakifungua hospitali hii watakuwa wametusogezea huduma karibu, maana nauli kidogo kutoka Usagara kufika hapa inakuwa imepungua na unapata huduma karibu na mambo yanaenda tu vizuri.
Subscribe MCL Digital.